Wakati tunaita mkutano huu nilikuwa na wasiwasi, nikawa namwambia mwenyekiti wetu wa kanda ya Pwani, twende Arusha tukafanye mkutano, lakini nina wasiwasi, bado kuna hofu. Lakini nawashukuru sana, na huu mkutano wamejaribu sana kuzuia. Na polisi niwaambie, tulipopata taarifa tuliwajulisha viongozi wetu, tukasema hivi, waambie viongozi wa wilaya, andaeni mkutano. Leo mimi mkijua hapa kabisa na kishia kwa gharama maisha yetu ikiwezekana. Umetufanya wajinga sana. Na OCD wenu huyu ni rafiki yangu kabisa, alikuwa huyu. Hata kuna wakati nilikuwa naumwa kifua ananiletea dawa. Amekuwaje huyu? Na mpaka kuna chupa yake nyingine iko nyumbani, kaniletea dawa ya kifua huyu. Kimwambia na kohoa ananijulia hali. Umekuwaje dada? Mbona ulikuwa umeokoka vizuri? Lakini ndugu zangu, sikilizeni Arusha. Sikilizeni Arusha. Tuna uchungu sana kama taifa. Mimi nilikuwa Arusha wakati maandamano yanatokea. Nilikuwa Arusha. Na niliposikia tu watu wameanza kuandamana, nilimpigia mkuu wa mkoa simu Makalla. Nikamwambia nasikia watu wanapigwa risasi. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10 hapa. Wananchi waniheshimu kwa sababu mimi ni mwana. Hakuna sababu ya kutumia risasi. Niambie uko wapi, mimi na wewe twende barabarani tukatulize ghasia na hayo maandamano. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu nilipigia mkuu wa mkoa simu. Nikaona haitoshi. Napata taarifa watu wanaumia. Huwezi kuwa kiongozi unasikia watu wanakufa ukafurahi, hata kama wanadai haki utaumia, sio? Ndugu zangu, nikachukua jukumu la kumtafuta mkuu wa majeshi mstaafu Mwamnyange. Nikampigia nikamwambia sina namba ya viongozi wenzako huko juu, lakini angalau nakujua nilipokuwa mbunge, saidia, watu wanaumia, wanapigwa risasi. Nikatafuta na maaskofu wengi. Baadaye Boni Yai alinipigia simu na naibu katibu mkuu siku ya pili. Niambia uko wapi? Niko Arusha. Arusha hali ikoje? Nikamwambia naogopa hata kutoka. Akasema watu wa Ikulu wamepiga simu, wanaomba Chadema isaidie kutuliza maandamano, wanataka tukutane. Nikasema sina shida ya kukutana na hawa watu, ama chama chetu. Mimi mkiniuliza nitasema kutaneni nao. Wakati huo makamu wetu alikuwa yuko jela na mwenyekiti yuko jela. Ila nikatoa masharti, sitoki nyumbani kama sifuatwi na gari la jeshi, wanipeleke airport wanajeshi, wanipokee dawa wanajeshi, wanipeleke kwenye kikao wanajeshi, walinde kikao wanajeshi, tutazungumza taifa kuwa na amani. Kwa kama kuna watu wametafuta amani ya nchi hii, siku zote ni watu wa Chadema, ila siku zote wamekuwa wapumbavu. Leo fikiria wewe, watu maelfu wamekufa, sio mamia, na watajibu hao watu. Wana mpango wa kuumiza watu. Ndio sababu tume ya kina Jaji Chande ilipomaliza kuongea ikasema tunapendekeza kwa rais aunde tume ya uchunguzi. Niyo mlipewa kazi ya kuchunguza, mnapendekeza tume gani tena? Hiyo tume sasa, Jaji Chande anasema kuna kauli zilichochea nini Kama no reforms no election, na Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki inachocheaje maandamano? No reforms no election inachocheaje maandamano? Maandamano yamechochewa na uhuni na ukandamizaji wa haki na demokrasia katika taifa hili. Uhuni. Alafu baada, sikiliza wewe, uhuni huo hata baada ya uchaguzi fake, uhuni huo ukaendelea ndani ya bunge. Ili upate wabunge viti maalum wa upinzani, chama cha siasa cha upinzani kinapaswa kupata zaidi ya asilimia kura ya 5 ya ubunge na urais. Samia akapata asilimia 98, vyama vyote vimepata asilimia 2. Hawa wabunge wa upinzani ulionao bungeni wametoka wapi? CCM mimi siwapendi sana, lakini bahati mbaya nikiona pia mnataka kuingizwa kwenye mtego na lazimika kuwasaidia. Mimi nilikamatwa hapa Arusha, hapa Arusha kamatwa, nikaondolewa hapo mpaka Dar es Salaam, kamatwa kiuni kabisa. Kafika pale polisi, nasubiri kupelekwa Dar es Salaam, OCD huyu akaja akanikuta kwenye cruise wakati nasubiri kusafirishwa, akawaambia vijana wanishushe, nimefungwa pingu, wakanishusha, yuko na spray anataka kunipulizia usoni, akaniingiza chumba pale, kuna chumba kimoja pale tourism police, anasema wanivue nguo anipulizie spray, na niseme ili neno, ukisema kwa tafsiri hii hamtaelewa uchungu wake nyie. Huyu ndio siri mwanamke anasema mvueni, wale wanashika mkanda na ng'ang'ania mkanda, pingu zinakamata. Nikamwambia nafikiri bora uniue, sistahili fezea ya aina hii. Askari mmoja akaona, nafikiri wa mkoani, akasema Lema arudi kwenye gari anaenda Dar es Salaam. Ziaka mbaya. Unataka nivuliwe unipulizie spray? Wanawake wengine wakivua wapulizie spray. Mimi na mke, naye na mume. Fezea. Haya ni mambo ya aibu kusema hadharani, yanakuwa na sababu, kwa sababu tunawatia moyo kwamba tunapowaambia tunawapigania, hatuwaambii kwa sababu tunataka kura. Mimi ni mwaka ngapi siko bungeni, lakini nitaendelea kusema mpaka siku nitakapokufa. Hali ni mbaya, siwapendi, lakini nikiona mnaonewa najikuta siwachukii. Nikiwa pale polisi Oysterbay, Oysterbay polisi, akaja deputy za DCO wa kanda ile ya Pwani Dar es Salaam, anaitwa nani? George. Mimi nimekaa ofisi ya RCO na wenzangu, tumeambiwa kuna watu wanakuja kuwahoji. Nikasema sawa. Nafika pale, deputy DCO akawa anaongea na simu, anasema hivi, mheshimiwa, anaongea na Kingai DCI, akasema mheshimiwa Kingai, mheshimiwa, niko hapa na Lema ndo tunamhoji, amesema waliochochea maandamano ni CCM waliokatwa majina, mbona hamwakamati hao? Nikasema George, yaani ndo namuona anaingia mlangoni, nasikia anasema Lema anasema, namuona. Nikamwambia George, akanifanyia, akanikonyeza, kaa kimya, akanikonyeza. Maana yake nini? Kwenye ripoti ya tume nimesikia kwamba wengine waliosababisha maandamano ni wale waliokatwa majina. Maana yake kuna watu wanatafutwa waunganishwe na wapinzani wapigwe kitanzi. Akanikonyeza, nikasema hapana. Wakili akasema subiri. Akasema Lema anasemaje? Akasema Lema anasema mbona mwakamati CCM na wakati CCM na wenyewe waliokatwa majina ndio wamechochea maandamano. Mimi nasikia namuona anaongea Lema, sijahojiwa, ndio nasubiri watu wanioji. Anasema kama ameshamaliza kunioji na nimeshasaini karatasi. Nikamwambia George hapana, akanifanyia yaani maana yake subiri tuingize kingi na hawa kijana.
Hatari yake nini? Ukikuta hata mtu wa CCM anapangiwa uovu, hata kama chama chao kimekutesa miaka yote, usikubali kufumba macho, sema, utapata baraka za Mungu. Sema, sema. Sasa leo hii mikutano imefunguliwa, hawataki tuongee ya mambo. Mwenyekiti wetu bado yuko ndani zaidi ya mwaka, na niliwaambia na nawaambia tena, Lissu, Lissu, mnafikiri sisi hatujamshauri Lissu? Sio mnavyofikiria, yuko tayari kufia jela. Alipokamatwa tu mimi nilikwenda magereza, nikamwambia unafikiri kuna haja ya kuongea? Akaniambia ndio, wacha tuongee mahakamani. Tukiruhusu mtu yoyote anayewapinga hao watu, yoyote akishawapinga huyo mtu anachukuliwa, anapewa kesi ya uongo. Kuna siku atachukuliwa mtu ambaye hana jina, atapotea. Wacheni nikae jela, sijavunja hata rekodi ya Mandela. Hata nikifia jela, nyie msiache kupigania hiki tunachokiamini. Juzi Dar es Salaam, wakati taarifa ya mtu mmoja kupotea imeonekana kukatwa shingo, kesho yake ikatoka taarifa nyingine, mtu ameokotwa mto Msimbazi. Alafu vyombo vya habari vinaandika kama vile Ashura na Lema wamecheza kidalipo. Watu wanatekwa, wanakufa. Ripoti ya Chande inasema watu zaidi ya 400, 500 waliotekwa, 700 katika kipindi cha miaka mingapi? Katika kipindi cha miaka mitatu. Imagine. Unajua, ukitaka kujua hili jambo ni jambo baya, ukisikia mtu ametekwa, mweke mke wako ndio awe ametekwa, mweke mtoto wako awe ametekwa, mweke baba yako ndio ametekwa. Ukiona hujiweki wewe katika hiyo nafsi, wewe ni binadamu ambaye umepoteza thamani na huna utu wa kuishi. Watu wanapotea. Hebu fikiria, mimi naondoka hapa jioni na Boni, alafu mnaambiwa Boni alikuwa na Lema, Boni ametekwa, alafu asubuhi mnamwona mwili wa Boni, kichwa cha Boni ukiona. Bado mambo yanakuwa ni magumu. Nyie wote nyie hapa hali ni mbaya. Na kwa sababu ya wasiwasi huo, sasa hivi kitu kimoja kimeibuka nchini. Kwa sababu CCM wameanza kampeni ya urais sasa hivi. Mnafikiri kazi tunapigania ni ndogo? Kwa mara ya kwanza nchini Tanzania ina kesi ya ICC. Na nyie kuna saa huyu Mungu ni fundi sana. Mungu. Yaani Mungu. Unajua ile mimi ningekuwa wao nisingeunda tume. Tume imekuja kusema hivi kuna watu 518 wameuawa. Kwa tume imesema hivi kuna kesi ya kujibu. Sasa tunatafuta ushahidi. Sijui umeelewa? Unajua kuna upofu Mungu anaweza kukupiga. Mimi nakwambiaje, katika maisha yako mtumaini Mungu. Ukiona unaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kumtumaini Mungu, jua kuna mlango wa baraka unakwenda kufunguka. Kabisa nakuhakikishia. Mimi sio mkamilifu sana. Mimi namzingua sana Mwenyezi Mungu kila siku. Mimi sio mtakatifu, lakini namjua Mungu. Ninamjua Mungu. Mimi namjua Mungu kwamba ni baba yangu. Ni mtu tunaheshimiana. Mimi namzingua sana. Hata jana nimemzingua, nikamwomba msamaha, asubuhi nimemzingua nikamwomba msamaha. Tunaendelea hivyo pole pole, tutakuwa utukufu hadi utukufu, si ndio? Hivyo hivyo mdogo mdogo. Kama jana nitaka kumzingua nikamwambia Mungu ni Boni kanisababishia. Mungu akaniambia unaanza mambo kama Adamu na Eva hapa. Mungu ni mwema sana. Chande amesema kuna watu wamekufa 518. UVCCM kabla ya Chande walikuwa wanasema hakuna watu wame. Ukiona serikali inasema kuna watu 518 wamekufa, fanya times 30. Fanya mara 30. Hatari. Yaani ukiona Chande anasema hivi, yaani serikali imekubali, vyombo vimekubali, sema 518.
Kaka, maana yake ni kwamba zidisha mara 30. Vifo vingi. Ukisema ni vifo 518. Sasa akasema hata hivyo tunapendekeza. Tunapendekeza nini mgoze? Tume ya uchunguzi. Kabudi akatoka anapigia upatu. Hiyo tume ya uchunguzi sasa itawaita watu. Alafu inasema ripoti mahali fulani kuna vikao vilikuwa vinafanyika kwenye nyumba fulani mita 10 kutoka kituo cha polisi kwa miezi karibu 6, eti polisi hawakujua. Chande alikuwa anasema hivi, alikuwa anamwambia rais kwenye ripoti hivi, huyo IGP uliye naye, huyu DCI uliye naye, na polisi wote mkoa wa Dar es Salaam na polisi wote Tanzania hawatakiwi kuwa ofisini ndani ya dakika moja. Kuna siku utatekwa kwa sababu kuna mambo yalikuwa yanapangwa na hawakujua. Sisi tume tumejua. Unajua maana yake nini? Ukisoma pale maeneo ya Ufipa ni ile ofisi ya Chadema ya zamani. Anasema tume hiyo iundwe. Hiyo tume sasa ikachunguze kwamba kauli kama no reforms no election ilichochea, kuna watu walilipwa, kuna watu walifanywaje, sentensi ambazo zilimeongewa na UVCCM. Tatizo la nchi hii sio watu kulipwa, sio watu kuandamana. Tume imesema yenu hiyo, tena yenu, kwamba kuna makasiriko, kuna mangununguniko, ni chaguzi zimekuwa zikiibiwa, watu wamekuwa wakitekwa, wakiuawa, watu wana hasira. Alafu watu walio na hasira, ndugu zao wamewauawa, wameuawa ndugu zao, wamepotea. Watu hao hawawezi kuwa na hasira ya kuandamana kudai uchaguzi huu. Ndugu zangu, walioiba uchaguzi na walioumiza watu wanatafuta justification ya kuonekana wema. Nawahakikishia hawataenda mahali popote, mtamuona Mungu. Nawahakikishia. Wanapanga mambo mengi maovu. Lissu yuko mahakamani, hawamleti. Wanatafuta namna mpaka hata kufuta chama hiki. Hatari kubwa mtakaofanya ni kufikiri mkifuta upinzani mtakuwa salama. Tena shukuruni Mungu uwepo wetu sisi, kwa sababu tukiwaona hamueleweki kwenye sera zenu na mambo yenu ya utawala, tunawaita watu hadharani na mnarekodi mikutano yetu, tunaongea na kuwakumbusha. Siku mkiua upinzani, watakuja watu ambao hamwajui, watatokea vikundi ambavyo hamvijui, vitaharibu taifa hili. Obama alisema mtu mwenye hasira ni mtu mwenye njaa. Upinzani huu sio sababu. Sisi ni peace alternative. Unapoona vyama vya siasa vinakuja majukwani, nawahakikishia mimi kwa jina la Mungu, kama wangekuwa hawajafunga shughuli za siasa za Chadema na Chadema ikawa inaendelea na mikutano yake, pengine watu wangepumua kwenye kusikiliza wananchi wanaisema CCM, pengine siku ya uchaguzi wananchi wasingeandamana. Lakini walipotuondoa sisi, wananchi wanaona hakuna alternative. Na ukiondoa alternative ya wananchi katika vyama vya siasa, unawaambia watafute njia mbadala. Ni jambo dogo la kufikiri, alihitaji PhD, linahitaji urefu. Zamani sisi kule bungeni, mimi nilimwita waziri mkuu nani Pinda ule Mungu, nikasema hakuna mtu muongo kama wewe duniani. Si mnakumbuka? Pinda kunitumia watu waje wanikamate. Tunatoka ndani ya bunge, niko kantini, msaidizi wa waziri mkuu, spika akaniandikia kimemo, msaidizi wa waziri mkuu atakutafuta. Niko kantini, msaidizi wa waziri mkuu akaja, kama mheshimiwa waziri mkuu anakuita. Nikaenda ofisini kwake, nikaambia nayekuja mzee. Akaniambia, Lema, umesema mimi ni muongo kwa ujasiri sana mwanangu. Hebu niambie uongo wangu nini kuhusu maandamano yaliyotokea Arusha yale ya 2011.
Nikamweleza, akaniambia hivi, mwanangu, nimekuelewa. Tuna tatizo moja baya sasa hivi nchini. Tuna watu idara ya usalama wa taifa huko chini, badala ya kuleta ripoti za uhakika na za uadilifu, wanaleta ripoti ambazo wanafikiri zitatufurahisha na zitatukosesha kuongoza vyema. Akaniambia sitakudai ushahidi bungeni, na wewe ipotezea hiyo hoja na spika anaipotezea. Nikamwambia mzee, tumeelewana kikubwa, tukapeana tano. Toka siku hiyo mimi na Mizengo Pinda tukawa marafiki. Nikiwa bungeni tena mimi nikasema kuna siasa za udini zitatumika vibaya wakati ule Dr. Slaa anagombania urais. Nikasema huu Rais Kikwete atapeleka nchi pabaya. Nikaonyesha DVD. Nikasema na ushahidi ya kampeni zinafanyika misikitini zile Dr. Slaa. Bunge likasimama lote. Wataka kuninyongo. Tunakupa siku 7 uleta ushahidi wa bunge za chama. Nikamwambia siku 7 nyingi, nipende dakika 7 niende ghetto nilete ushahidi hapa. Peoples, Speaker Werema, ni Werema nafikiri, akaniandikia memo, akaniambia usiongee chochote, kuna utaratibu tunafanya. Mwenyekiti Mbowe wakati huo akiwa kiongozi bungeni akanifuata akaniambia, Mheshimiwa Spika Makinda ameomba umuoneshe Lukuvi hicho ulicho nacho, waone kama kina athari ya kulipasua taifa, maana umejiamini sana. Nikamwambia mwambie Lukuvi tukutane ofisini kwake huko. Tukakutana, nikafungua kompyuta, nikaanza cha kwanza, ya pili, ile kampeni ya kura maslahi, si mnaikumbuka? Cha tatu. Sasa bwana, kwa ajili ya utaifa hii acha. Nikaacha. Maana yake nini? Kuna mambo tunajua ya kwamba yakiendelea kupasuka zaidi yataharibu nini? Nchi. Sasa watu wa Arusha, mbele sio parahisi sana, lakini tunapamudu. Tunapamudu. Zitakuja taarifa za kutetemesha wakati mwingine. Ilipofika ni karibu kabisa na mafanikio. Hamshindani tena na CCM tena.